Kwenye kata yangu kuna changamoto moja ya ulinzi na usalama ambayo inahatarisha maisha ya watu kwenye hiyo barabara inayotoka Busekeseke mpaka Geita mjini. Kuna sehemu panaitwa Polepole Mlimani, watu wanatekwa sana, wanakatwa mapanga, wanapoteza maisha, lakini watu wanaporwa pikipiki pamoja na pesa, na pori lile limekuwa tishio. Mfano, mwananchi hawezi kuvuka lile barabara, ikifika saa 12 anahofu maisha yake. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba ulinzi na usalama uangalie sana pale, lakini pia nimuombe mkuu wa mkoa, lakini pia mkuu wa wilaya ajaribu kuongea na GGM waweke vijana pale, kwa sababu lile pori liko kwenye himaya yao na wanazalisha dhahabu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba angalau vijana waajiriwe hata vijana 40 ili kusudi wao wanalinda hata 20 mchana na usiku 20 wakiungana na maaskari pia. Tuseme tu sasa hivi imekuwa ni zoezi la endelevu namna ya kutekwa, na hapa tu sasa hivi ni kama tuseme ni kama mwezi mmoja au wiki tatu ambavyo tumejaribu kushirikiana na hao maaskari kuona wanafanya doria. Nilienda mpaka ofisi ya OCCID, OCD tukazungumza kwa maana ya kwamba tuone tunafanyaje barabara tu ya kwangu, lakini kuna barabara ambayo inaenda Nkome na penyewe ni kama watu wawili wamepoteza maisha. Kwa hiyo tu yani watu wana hofu kutekwa, ndio usiseme, watu wanapata majeruhi, wanakatwa mapanga, wanapigwa mawe.
Kwenye kata yako.
Na nini ambacho mnakiomba kwa serikali pia vyombo vyake vya ulinzi na usalama?
Na hapo mimi kwanza kabisa kwa kweli tunaathirika kwa sababu ilikuwa imefikia hatua hadi mpaka abiria unayembeba unamuogopa. Yeye abiria akija hapa kuja kukuchukua wewe bodaboda anaogopa, anajua wewe yawezekana ukaenda kumteka. Kadiri anavyoogopa yeye na sisi tunamuogopa kwamba yawezekana huyu ndio wale wale. Kwa hiyo tulikuwa tunaogopana kwa njia nyingine kama hiyo, lakini imefikia sehemu serikali kweli imeendeleza nalo, ila hatuwezi kusema kwamba kipindi cha nyuma yani kulikuwa na hali mbaya, ila kwa sasa hivi sawa, utekaji upo, lakini ni mara moja moja, unaona. Lakini hii mara moja moja na yenyewe ina asili, kwa sababu tayari linakuwepo kama vile mwendelezo, wanakuwa wanajua kabisa kana kwamba hata kama tukienda sehemu fulani inatakiwa upite muda fulani, kwa sababu kuna kipindi hapa kuna abiria wanakuwa wanakuja hapa wanauliza, jamani, humo porini tunasikia wanateka hadi mpaka mchana, ila abiria unajaribu kumweka kwenye hali nzuri, unamwambia hakuna utekaji mchana, labda usiku, unaona. Lakini abiria unambeba moyo haumo. Mimi sasa kwa maoni yangu binafsi, mimi nilikuwa naomba serikali hebu ijaribu kuweka ulinzi, kwa sababu serikali kama serikali hakuna kitu cha kushindwa. Sisi wananchi tunaweza tukashindwa, na mwananchi kujua kwamba fulani ni mhalifu ni kazi, serikali ndio inajua.
Naitwa Daudi Matias, egesho langu ni Lukilini. Kwa hapo tulikuwa tunaiomba serikali kwanza, ilitakiwa ifanye doria ya asili sana kwenye hili pori, kwa sababu utekaji wa hili pori ni wa akili sana. Inaweza ikaingia doria sasa hivi, baada ya masaa mawili jamaa wakaingia, si unanielewa vizuri? Kwa hiyo yani utekaji wa mle ni wa akili sana, na wanaoteka mle ni watu wenye akili sana, hawaendiendi tu. Yani natakiwa yani ni doria ya akili sana, kwa sababu ukiangalia hata yale matukio kipindi kile cha nyuma, walikuwa wakiingia maskari kwenye doria, si ndio? Ila wakitoka ndani ya masaa mawili au matatu matukio yanatokea. Yanaweza katokea matukio wamo mle, ila wampisha tu kidogo, hatua chache, waliokotoka wakapigwa watu, si ndio? Yani kwa hapo itakiwa waingie kwa akili sana na wao, maana hata wanaoteka mle ni watu.
Chumvi Mitendi Mahwehule. Chumvi Mitendi kutoka Nyaulimilwa. Kwa kweli sisi tunachokiomba tu jeshi la polisi ishirikiane na sisi ili kubaini hawa watu wanaotusumbua pori, kwa sababu mara nyingi napita baada ya mwezi mmoja wametekwa. Mfano, kuna mwezi tu wa katikati huu, kuna gari moja, kuna kamgodi fulani pale, walikuwa wanatoka pale kazini kwao, baadaye wamefika pale wakuta pale uwanja wa Nyani pale, hata uwanja wa Nyani pale kwenye ile daraja pale kwenye kona, wakuta pikipiki imelazwa barabarani, ila baadaye wakafanyaje? Wakakimbia, wakasolve ile shida, wakapigia simu askari, wakaja kuja kuokoa ile jamu. Sasa tunachokiomba tu serikali Iwe nasi mabodaboda tujumuike, tupate mhalifu ni nani wanaotusumbua kila siku.
Mikakati ipo, tunafanya doria za mara kwa mara kwenye hilo pori, na kwamba tulishakamata watu wengi tu wanaohusiana waliokuwa na wapora watu maeneo hayo, na sasa hivi hali ni shwari, labda kama kuna tukio ambalo limeripotiwa ndani ya huu mwezi mmoja ambao mimi sikuwepo ofisini, lakini sijalisikia. Kwa hiyo kama lipo tukio limetokea na wananchi hawajaripoti, hiyo hatuna taarifa, lakini ninachofahamu sasa hivi hiyo kata sasa hivi iko shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao.